Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kwa neema ya Mungu napenda nikueleze kidogo jinsi gani Biblia iliandikwa. Najua ni kitabu ambacho unakipenda, unakisoma, hata labda sio mara kwa mara, lakini hujui kiliandikwaje. Kwa kweli Biblia ni kitabu cha kipekee sana. Kuna machapisho mengi, vitabu vingi duniani, lakini Biblia ni kitabu cha kipekee. Ni kitabu cha kipekee. Wengine wanaita library, maanake ina vitabu vingi, na imekuwa ikisemwa na watu mbalimbali kwamba Biblia sio kitabu tu kinachokupa taarifa. It's not the book that is only informing you. Sio kitabu tu kinachokupa information, kinakuinform tu, hapana. Hiki kitabu kina kuinform, kinakupa taarifa, lakini kinakufanyia maboresho, kinaleta maboresho kwa maana ya kwamba reform, kina reform. Umeona eh? Lakini sio hivyo tu, hiki kitabu kinaleta mabadiliko, yani kina transforms. Ni kitabu, yani vitabu vingine vinaweza vikakuinform, vinaweza vikakureform, lakini haviwezi vikakutransform. Vinaweza vikakupa taarifa, vinaweza vikakufanyia mabadiliko, lakini haviwezi kukubadilisha. Lakini Biblia inakufanyia total transformation, inaweza ikabadilisha kabisa mfumo wako wa maisha. Mfumo wako wa maisha ukawa kitu kingine. Na tunaposema transformations, ndugu zangu, yani hii transformation, haya mabadiliko ni tofauti na reformation, kwa maana ya kwamba reforms unafanya tu mageuzi bila kuathiri mfumo mzima, lakini transformation ni mabadiliko ambayo yanabadilisha mfumo mzima. Kwa mfano, nyinyi mliojifunza shuleni yule kipepeo anaanza kwanza kuwa sijui yai, sijui likitoka yai linakuwa sijui katapila, anakuwa kama washawasha, alafu baadaye anabadilika kabisa, ndio anakuwa kipepeo. Ukimuona kipepeo huwezi kuamini kwamba aliwahi kuwa washawasha. Kwa hiyo Biblia inakubadilisha kiasi kwamba watu wakikuona leo hawawezi kujua kwamba juzi ulikuwaje, kwa sababu you are totally transformed. Sasa kitabu hiki chenyewe sio tu kwamba kina maneno ya Mungu, lakini chenyewe ni neno la Mungu. Chenyewe ni neno la Mungu, na ni kitabu muhimu sana kwa habari ya wokovu wa mwanadamu. Ndio maana anasema kwenye Warumi 10 mstari wa 17 kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Na hiki kitabu ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya imani ya mtu iweze kukua. Imani yako haiwezi kukua kama unajitenganisha na hiki kitabu, neno la Mungu. Ndio maana Petro anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2:2, kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Yatamanini, anamaanisha neno la Mungu. As newborn babies desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Maziwa yasiyotiwa maji. Neno la Mungu ni maziwa yasiyogoshiwa. Na hii Biblia wataalamu wanasema kwamba ni kitabu ambacho ni kitabu pekee Yaani ni kitabu pekee ambacho kinapendwa sana na kinachukiwa sana. Kitabu pekee ambacho kinapendwa sana na kinachukiwa sana. Na huko nyuma kwenye karne za huko nyuma, hiki kitabu kimeshawahi kuchomwa kabisa, kuchomwa kabisa, ili kukipoteza. Na hata leo bado wako watu ambao wanafanya jitihada za kukifuta kabisa, kukifuta kabisa, lakini bado wako watu ambao Mungu amewainua, wametoa maisha yao na wamekuwa wakitafsiri Biblia hii kwenye lugha tofauti tofauti duniani. Na sababu kubwa kwa nini hiki kitabu kinapendwa sana na pia kinachukiwa sana ni kwa sababu tu hiki kitabu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Watu wanaompenda Mungu wanakipenda hiki kitabu ambalo ni Biblia, na watu wasiompenda Mungu, wanaompinga Mungu, wanakichukia hiki kitabu. Ndio maana kitabu hiki kinapendwa sana na watu na bado kinachukiwa sana na watu. Wewe sijui mwenzangu uko upande gani? Unakipenda sana au unakichukia sana? Ukikipenda sana utakisoma mara kwa mara, lakini ukikichukia utajiweka mbali na chenyewe. Sasa Biblia tunaposema kwamba ni neno la Mungu, hatumaanishi kwamba Mungu ndio aliyoandika Biblia. Lakini yeye ni author, yeye ni muasisi, yeye ni author wa Biblia. Lakini Biblia iliandikwa na watu, iliandikwa na watu. Petro anasema kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 kwamba watu wakiongozwa watu walinena neno la Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Watu walinena neno la Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa maneno mengine watu hawa wanasema walikuwa inspired ili kuandika neno, walivuviwa, walivuviwa. Sijui kuvuviwa sasa nitatafsiri vipi, lakini walivuviwa na uwezo wa Mungu na nguvu ya kimungu ili kuweza kuandika hili neno. Na katika mazingira hayo kuna maneno kama mawili vinataka uyaelewe, na nitakutajia kwa Kiingereza alafu baadaye nikufafanulie kidogo. Neno la kwanza ni inspiration na neno la pili ni revelation. Haya maneno ni ya muhimu sana. Tunapozungumzia inspiration, Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwamba maandiko yote yamevuviwa na Mungu, yamevuviwa. Anasema all scripture is given by inspiration of God. Timotheo wa pili 3:16, kwamba maandiko yote haya yana uvuvio, yana uvuvio wa kimungu. Tunaposema uvuvio, yani tunamaanisha kwamba haya maandiko yana pumzi ya Mungu, yana pumzi ya Mungu. Yana pumzi ya Mungu. Kwa mfano sisi tunapozungumza, ile pumzi yetu ile iko katika maneno yetu, na ndiyo yanafanya kwamba maneno yetu yaweze kuelezea mawazo yetu. Mimi nikiwa na wazo nitaliweka katika maneno, sasa mpaka mtu aweze kunielewa. Sasa huo ndio mfano wa kuvuviwa. Kwa hiyo Mungu neno lake lile linapozungumzwa linaachilia mawazo ya Mungu, linaachilia nia ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapolisikia anajua kwamba oh, kumbe Mungu ananitaka niache dhambi, kumbe Mungu ananitaka nisifanye kitu fulani. Kama mimi ambavyo nikikutaka wewe uende Kariakoo na wazo la kukutuma wewe kwenda Kariakoo, ninapokuambia sasa wewe lile neno langu lina pumzi yangu, kwa hiyo unaelewa wazo langu ambalo nimeliweka kwenye maneno kwamba kumbe mchungaji anataka mimi niende Kariakoo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu limevuviwa, kwa maana kwamba limebeba mawazo ya Mungu na likihubiriwa moja kwa moja kwa sababu lina pumzi ya Mungu, litakufanya wewe uelewe kile ambacho Mungu amekitaka ukielewe, kile Mungu ambacho amekitaka ukielewe. Kwa hiyo kama vile ambavyo Mtume Petro anasema kwenye maandiko anasema scripture never had its origin in the will of man, but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Yani maandiko haya chanzo chake sio hayakuletwa na mtu yoyote, lakini watu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inspiration au uvuvio maana yake ni kwamba watu waliandika wakiwa wanaongozwa, waliandika Biblia wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na hii haimaanishi kwamba Mungu alikuwa anadikteti sasa kila kitu, labda neno kwa neno, hapana. Lakini kwa mfano ukiangalia Musa, ukimwangalia Paulo na wengine walioandika, wao hawakuwa masekretari kwa maana ya kwamba walikuwa wameshika kalamu wanafanya nini? Wanaandika kama dictation hivi, hapana. Lakini walikuwa ni watu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu aliwaongoza katika mawazo yao na katika fahamu zao na fikra, na walitoa jumbe sio kwa utunzi wao wenyewe, sio wao wakiwa waanzilishi wa hizo jumbe, hapana, lakini kwa uaminifu kabisa walikuwa wakielezea nia, akili au na mawazo ya Mungu, na mawazo ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 anasema, this is what we speak, not in words taught us by human wisdom, but in words taught by the Spirit, expressing spiritual truth in spiritual words. Anasema tunazungumza maneno sio tuliofundishwa kwa hekima za kibinadamu, lakini ni maneno ambayo tumefundishwa na Roho mwenyewe, tukiyafasiri mambo hayo kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo tunawaona hawa waandishi, kila mtu alikuwa akiongozwa hivyo na Mungu, na kila mtu alikuwa na personality yake. Paulo alikuwa na personality tofauti na Musa na mwingine hivyo, lakini wote hawa walikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ukiangalia neno la pili hili ambalo linaitwa revelation au ufunuo. Haya ni maneno muhimu sana unaposoma neno la Mungu kuyaelewa. Inspiration ambayo nimesema ni uvuvio, na revelation ambayo ni ufunuo, ufunuo, revelation. Hii ufunuo maana yake ni kufunua, ni kufunua. Ufunuo maana yake ni kufunua, kureveal. Ni kama vile Mungu anatuonyesha kitu ambacho mwanzoni kilikuwa kimefichwa, kilikuwa kimefichwa, hakionekani. Mawazo yaliyokuwa yamefichika, mawazo yake yaliyokuwa hayaonekani, sasa ameamua kuyaweka wazi, ameamua kuyafunua, ameamua kuyafunua, kutujulisha, kutujulisha.
Mungu anataka sisi tushare, tuzifahamu siri zake, tulifahamu siri zake. Kwa hiyo anataka kutuondoa ujinga, kwa hiyo anatupa maarifa yake kwa kutufunulia mawazo yake. Na hiyo hasa ndio ufunuo, ndio revelation. Kwa hiyo kama Mungu asingechagua kureveal, kufunua, kujifunua yeye mwenyewe, sisi wote tusingemjua. Na mimi, hata mimi nikitaka wewe unifahamu, mimi nitajifunua kwako kwamba mimi ni nani, nilizaliwa wapi, nilizaliwa lini, nilisoma wapi. Nisipojifunua ni ngumu wewe kunielewa. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu alichokifanya. Sasa katika ufunuo huu kwenye neno la Mungu, kuna kitu tunaita general revelation and special revelation. Yani ule ufunuo wa kiasili na ufunuo wa kipekee. Ufunuo wa kiasili ni upi? Ufunuo wa kiasili ambao ndio tunaita general revelation. Hii inazungumzwa na mtu mzaburi hapa, mtunga Zaburi ile 19 mstari wa kwanza, anasema, anatoa maana yake hapa, anasema the heavens declare the glory of God, the skies proclaim the work of his hands. Hii ndio ufunuo wa kiasili, kwa maana kwamba ukitazama mbingu, ukitazama milima, ukitazama mito na bahari, unaona kabisa kwamba hii ni kazi ya mikono ya Mungu. Yaani unaona kabisa kwamba hapa kuna mtu alifanya kitu, kuna mtu alifanya kazi. Kwa hiyo unamuona Mungu katika uumbaji wake. Ukiangalia mlima Kilimanjaro, ukiangalia miti, ukiangalia bahari, jinsi ambavyo wameiwekea mipaka bahari, maji yale hayawezi yakaja yakavuka mipaka yake. Yaani unaona kabisa kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua kujifunua kwa wanadamu kupitia uumbaji wake. Ndio hiyo tunaita general revelation. Kwa hiyo hakuna mtu atakayetoa sababu kwamba eti hamjui Mungu afanyi nini. Hapana, Mungu alishajifunua mwenyewe kwa njia hiyo ya kwanza. Na ndio maana kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 anasema pale kwamba huu ufunuo umetuacha sisi bila excuse. Hatuna sababu yoyote ya kumkataa Mungu, kwa sababu Mungu amejifunua kupitia uumbaji wake. Japo dhambi imetufunika macho sana kiasi kwamba tukiangalia milima, bahari, tunaona kama ni vitu vya kawaida na wala hatumuoni Mungu nyuma yake. Hatumuoni Mungu nyuma yake. Umeona? Lakini ilipaswa kwamba tukiangalia milima, ukiangalia mlima Kilimanjaro, ukiangalia Ngorongoro, yani inapaswa hiyo ikuelekeze kwenye wokovu wa Mungu aliye hai, kwenye wokovu wa Mungu aliye hai. Lakini wa pili ni hii special revelation. Special revelation. Biblia inaweka record kwamba special revelation ni ufunuo wa kipekee. Ufunuo wa kipekee Mungu ameufanya na ameuleta kwa habari ya wokovu, kwa habari ya wokovu. Na huu ufunuo wa kipekee ni ufunuo ambao umekuja kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya neno la Mungu. Ni kweli ya Mungu. Ni Mungu amefunua kweli yake. Kwa hiyo ukisikia special revelation, maanake ndio neno la Mungu lenyewe, kwamba Mungu ameamua kufunua kweli yake kupitia neno lake. Umeona? Na kusudi ya ufunuo huu, sio tu kwamba ikueleze kwa habari ya Mungu, kwa habari ya Mungu, lakini kusudi la ufunuo huu ni kukuletea wewe au kukufanya wewe uwe na imani kwa habari ya Mungu, ni kukufanya wewe umuamini Mungu na umjue na kumwamini. Mungu ameleta neno lake kwa sababu anataka wewe na mimi tumjue alafu tumuamini. Sio tumjue tu, tumjue alafu tumuamini, manake tumtegemee, tumtumaini. Umeona?
Kwa hiyo Mungu aliamua kuja kwetu katika level yetu ya kibinadamu, katika hali yetu ya kibinadamu ambayo tumekosa matumaini, tumekosa hivyo. Kwa hiyo yeye akatuletea ufunuo wake wa hali ya juu kumuhusu yeye mwenyewe. Akauleta huo ufunuo kupitia personality ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema kwamba Yesu ni neno. Hakuna anayemjua Baba bila ila ni Mwana, na hakuna anayemjua Mwana isipokuwa Baba, labda na yule ambaye Mungu mwenyewe ametaka kujifunua kwake. Umeona? Kwa hiyo Mungu hana cha kusema zaidi kwetu sisi, hana isipokuwa ni hicho ambacho ameshakifunua tayari. Yale mambo yote tunayoyahitaji katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu kama Bwana na Mwokozi wetu, hayo mambo yote yamefunuliwa kwenye maandiko, kwenye maandiko. Kwenye maandiko. Kwa hiyo tunatakiwa tukatae au tupinge ufunuo wowote mpya, ufunuo wowote mpya unaotuletea mafundisho mapya kinyume na yale ambayo Biblia imetuletea. Kwa sababu vyote Mungu alivyotaka tuvijue ameviweka kwenye neno lake. Leo hii wajanja wachache, waongo waongo na watumishi wa giza wanakuja na dhana kwamba Biblia haijaandika kila kitu. Kwa hiyo vitu vingine Mungu anatufunulia sisi, ndio tunakupa wewe, ndio tunakupa wewe. Nataka nikwambie hivi, mtu yoyote anayefunuliwa na Mungu, huo ufunuo ni wa kwake, sio ufunuo general. Huo ni wa kwake wa kumsaidia yeye, lakini asitulazimishe sisi tuamini ufunuo aliofunuliwa nao yeye ndio kutuletea sisi kama kitu kipya. Hapana. Sisi tumeletewa ufunuo wa Yesu Kristo, wa Mungu kupitia neno lake ambao tumesema special revelation, lakini ufunuo mwingine ni general revelation, ufunuo wa kiasili, milima hivyo, bahari na uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo tusipotoshwe na mtu yoyote wakati mwingine wowote. Kwa hiyo hata leo tunavyohubiri sisi, sisi hatuleti ufunuo mpya. Ufunuo tulishapewa. Tunachofanya sisi kwenye mahubiri, sisi tunawatafsiria watu, tunawafafanulia watu kile ambacho Mungu tayari ameshakifunua, tayari ambacho Mungu ameshakifunua. Ufunuo tayari tulishapewa. Kwa hiyo kwenye mahubiri hakuna ufunuo wowote mpya. Wala mtu asikwambie nimekuletea ufunuo mpya, hakuna. Umeona? Ni kitu tu wewe ulikuwa hujakijua jana, hujakijua juzi, lakini Mungu alishakifunua. Kwa hiyo tunachofanya, tunakutafsiria au kukufafanulia ufunuo ambao Mungu alishaufunua, kweli ambayo Mungu alishaiweka wazi. That's it. That's it. Hivyo hivyo. Mtu mmoja anaitwa John Robinson aliwahi kusema kwamba alisema kwamba alikuwa sahihi alipoweza kusema kwamba the Lord had more truth and light yet to break forth out of his holy words. Kwamba Mungu anao ukweli na nuru yake hiyo, lakini ameubreak, ameuvunja vunja na kuuweka katika nini? Katika neno lake, huo ukweli ambayo ndio ufunuo wenyewe. Kwa hiyo tusifunge fahamu zetu tukamfungia nje Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwamba asizungumze na sisi au asitufundishe sisi kupitia neno lake. Tunatakiwa tumpe Roho Mtakatifu nafasi ili aweze kutufundisha, umeona, kweli ya Mungu au ufunuo ambao Mungu ameshatufunulia kwenye nini? Kwenye neno lake, kwenye neno lake. Ili tuweze kuielewa Biblia vilivyo na vizuri. Ili kuelewa na kujua kweli ya Mungu katika maandiko, tunamuhitaji Roho Mtakatifu katika ubora wake na kwa kiwango kikubwa kabisa, kikubwa kabisa. Lakini tunapaswa pia kujua kwamba Biblia haina makosa. Biblia it is inerrant, haina makosa. Biblia inasema haina yenyewe yani haina makosa, iko perfect. Biblia haina makosa. Tunaweza tukalielezea hili neno inerrant kwamba haina makosa kwa namna hii kwamba by this word we mean that the scripture possess the quality of freedom from error. They are exempt from the liability of mistake, incapable of error. In all their teachings, they are in perfect accord with the truth. Yani, Biblia haina makosa, haijawahi kuwa na makosa, na katika mafundisho yake yote Biblia haikosei, iko vizuri kabisa. Wanaokosea wanaweza kuwa watu, lakini Biblia haina makosa, haijawahi kukosea na haitakaa iweze kupatikana na makosa hivi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii ni Biblia takatifu, ni Biblia takatifu. Watu wamejaribu kuikosoa, wamejaribu kutafuta makosa, lakini huwezi ukayapata hayo, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu mwenyewe, sio kazi ya kibinadamu. Kwa hiyo Biblia haina makosa. Anasema kwamba it is inerrant or infallible. Na kwamba imevuviwa. Kwa sababu imevuviwa lazima iwe kamilifu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni infallible, ni mkamilifu, hana makosa, hana makosa. Kwa hiyo na neno lake lazima liwe perfect, liwe halina makosa. Yesu anathibitisha hiyo kwa maandiko pale aliposema kwamba the scripture cannot be broken, cannot be broken. John 10, John 10:35, 10:35. Na alionyesha yeye mwenyewe akiwa analitegemea neno kwa kufanya quotation, kwa kuliquote kwenye mazingira tofauti tofauti. Yesu aliquote neno la Mungu kuonyesha kwamba neno la Mungu ni kitu sahihi, ni kitu ambacho hakina makosa, ni kitu ambacho tunatakiwa kukitumaini na kukitegemea. Alirejea alipokuwa kwenye nyakati ngumu. Yesu alirejea nyakati ngumu, nyakati za majaribu, alirejea neno la Mungu ili kuwa imara. Ukiangalia ile Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 unakuta pale, lakini ile Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka wa 22, lakini katika kudili na wapinzani wake ile Mathayo 15:1 mpaka 9, Yesu alitumainia maandiko. Lakini katika kuelezea msalaba Yesu pia alitumia maandiko. Umeona John ile 3:16, na pia Mathayo ile 26 mstari wa 31, 31. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliamini katika kuwepo kwa Adam na Hawa. Wengine wanaweza wakasema hii ni story tu, lakini Yesu aliamini kuwepo kwa Adam na Hawa. Anaukubali ukweli huo kwa sababu ni kitu cha kweli. Kwenye ile Mathayo 19 mstari wa 4 mpaka wa 5 alipoulizwa pale kwamba Kwamba inawezekana mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote, lakini yeye aliwajibu ambia tangu mwanzo. Mwanzo upi? Tangu mwanzo Mungu hilo jambo alikuwepo hilo tangu mwanzo. Mungu alikuwa amekusudia mtu mume na mtu mke, hivyo umeona hivyo. Kwa hiyo na baadhi ya maandiko mengine mengine ambayo Yesu amekuwa akiya cite. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba kunaweza kukawa na ugumu fulani fulani, lakini sio makosa, kwenye Biblia na tunapaswa kuweka tumaini letu katika kweli na kweli ya Mungu peke yake. Kweli ya Mungu peke yake, kweli ya Mungu peke yake, kweli ya Mungu peke yake. Mungu awabariki sana. Ninawasihi tulipende neno la Mungu, tulisome neno la Mungu, tuliamini neno la Mungu, kwa sababu ndio kitabu pekee kinachoweza kufanya transformation, kuleta mapinduzi, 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 kuleta mapinduzi, mapinduzi. Asanteni sana.